Kuna viongozi ambao wanawindwa kuwindwa.
We want to join the bishop of that diocese and the Christians and Kenyans at large to condemn that barbaric action of storming into a church space, tear gassing the worshippers in their worship hour.
Habari zenu, ni Kizee Kizende, karibuni tena katika maoni ya Mkenya Ughaibuni. Inaonekana ukiwa mwanasiasa ama mwanasiasa Kenya yetu, ni lazima either ukitaka kusurvive uwe ni mtu mwongo kabisa, wa kutumwa adanganye vile uongozi unataka, ama kama sivyo wewe utakuwa hauko popote pale. Mbona niseme hivi? Kuna viongozi ambao wanawindwa kuwindwa, wanawindwa usiku na mchana, wanawindwa na wanasiasa wenzao, wanawindwa na serikali kama vile sisi tunaona, na wanawindwa pia, wanachukizwa pia, wanakataliwa pia na wengine wa watu ambao wako katika constituency zao ambao wamelipwa kuharibu ama kuwakemea bila makosa yoyote. Na kile tunasema vipi? Tunasema ukiwa mwenye siasa ambao wewe ni mtu wa kuongea ukweli ambayo tunataka Kenya, hautapendwa sana na watu wote. Na naona kuna watu ambao wako hatarini, na mtu wa kwanza ambaye yuko hatarini sana, na hii ni hatari kutokana na wenzake wanabunge wenzake, ni mtu wa kwanza ni Ndindi Nyoro, wa pili ni Gachagua, wa tatu ni Babu Owino, na wa nne ni Sifuna. Hao watu watakuwa hatarini kubwa sana, sababu uongozi hauwataki watu kama wale ambao wanaongea ukweli, ambayo ukweli ambao huuma, sababu wanaongea ukweli sana, ingawa kuongea kwao ukiwasikiza zaidi, ukitaka kusikia ukweli, that is what we want in our country, sababu nchi yetu hicho ndicho kitu ambacho imekosa miaka yote. Na kama kweli tunaenda Singapore, tunakuwa kama Singapore, sijui ni lini, lakini naamini tutafika pale wakati mmoja, tutakuwa kama Singapore wakati mmoja. Sijui tutaanza na nini, sababu kweli ikiwa mtu kama Ndindi Nyoro anapata kiasi same na mtu ambaye yuko Northeastern, lakini ya kule haionekani popote, popote haionekani, ni kama imejenga hewani ambayo hatuoni. Utafananishaje kiongozi kama yule na viongozi kama wale? What is the comparison here? Naona hakuna. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, ni vizuri tushikane pamoja. Wale viongozi ambao hawatendi kazi yoyote, hakuna kazi ambayo wameonyesha wametenda na pesa zile wamegawiwa, hao ni viongozi ambao tunatakikana tuwafutilie mbali kabisa katika uchaguzi ujao. Watu kama wale tusiwarudishe katika ofisi hata kidogo, tuwaondoe na wasahulike, sababu ni wa nini? Kazi yao ni nini? Ni Kizee Kizende, ukipenda ni Papa wa London. Naomba usubscribe ili kwamba utuweke kipaumbele na sio kuweka mstari wa kwanza kabisa kupokea video zetu zikiwa mbichi mbichi kabisa, manake zikiwa